Okay, ni Ghetto President Gaucho, mwanasoja wa Raila Amolo Odinga. Mimi nataka kuambia akina Sifuna na Caleb Amisi na hiyo kikundi wale walikuwa naongea juzi huko mali walikuwa jana wakipiga kifua kweli kweli ya kwamba Raila hata akisema eti hata ODM committee ikisema eti wasome Sifuna must go, hata hiyo atasoma, lakini kitu atasoma ni kusupport Ruto term ya pili. Mimi nataka kuambia Caleb Amisi na Sifuna, ukiona umeshika makende yako imejaa kwa mkono yako, mnaweza jenga nyumba yenyu, mnaweza enda mpige boma yenyu. Hakuna haja uweke threats mingi sana kwa nyumba ambayo si eti wewe ndio unaiona. Unatoka tu kama baba yako alikusha asa kusaidia, umejenga simba, umeoa kwa hiyo simba, una feel ya kwamba unataka kupiga boma yako, we toka tu polepole. Wakina Ruto wakati walifeel ya kwamba ODM hawafurahishi walienda. Musalia Mudavadi akilifeel ya kwamba ODM imfurahishi alienda. Wakati Ababu Namwamba alifeel ya kwamba ODM imfurahishi alienda. Wakati Najib Balala alifeel ya kwamba ODM imfurahishi alienda. Wakati Omingo Magara alifeel ya kwamba ODM imfurahishi walienda. So mimi nataka nikuambie ya kwamba Sifuna, inafaa urudi nyuma uangalie picha zako kama umeingia Nairobi ukichukua hiyo kiti ya Secretary General ambayo kura haikupigwa, uliappointiwa. Ende uangalie hizo picha, ndio uangalie mtu unampigia kifua we na Caleb Amisi amekutoa wapi? Mimi naambianga watu, mtu amekusaidia, mtu amekuosha, mtu amefanya ujulikane, mtu amefanya leo unaweza endesha gari mzuri, mtu amefanya unaweza tongoza wanawake wazuri, leo unaweza enda mbali ulale juu ya mwanamke ambao ungelala na yeye. Mtu amefanya unaweza kaa na bibi yako bila stress. Mtu amefanya leo unaweza ingia mahali kwa hoteli na upewe respect. Unaweza ingia club upewe respect. Unaweza ingia kwa ndege upewe respect. My friend, huyo mtu mpee respect. Huyo ni mtu hufai kumpigia kifua vile niliona jana mnapiga kifua. Na mimi nataka niwaambie, mnaweza ona Raila Odinga amezeeka. Mimi nataka niwaambie Raila bado tuko na haja na yeye. Na sisi tunajua. Mimi kama mtu nimelearn vitu kutoka kwa huyo mzee, vitu mingi sana. Yeye na mama iko vitu mingi nimelearn. Ni vile tu mimi si MP wala mimi si senator, lakini ningekuwa MP ama senator ningeonyesha vitu nimepata kwa huyo mzee na experience nimepata kwa huyo mzee about politics na vile unaenda all politics kama uko ndani ama kama uko nje, vile unaweza kuwa relevant kama umechaguliwa ama ume lose election. Iko vitu mingi sana nimelearn kwa huyo mzee. Ni time tu watu watakuja kujua iko vitu nililearn kwa Raila Amolo Odinga. So mimi naambia Sifuna, Caleb Amisi ya kwamba wacheni kupiga kifua kwa Raila Odinga. Na mimi nataka kuambia baba Raila Odinga, baba, iko wabunge wengi sana hata Nyanza. Wale afadhali wakina Sifuna wanaongea, tunajua akili yao na mentality yao. Iko wengi ambayo wakutaki na wengi wale wakutaki. Ni vile wanashindwa wanaweza fanya nini. Sasa baba, hata kukula kwako lazima ujue unakula na nani. Si eti mtu anajiita mtu wa ODM. Unakunywa na nani? Si eti mtu anasema wewe ni mtu wa ODM. Unaona? Hao watu ile kiburi yao watu wako nayo, na hao watu ni kama iko mahali wanatoa pesa na instruction wamepewa. Na mimi Sifuna nataka nikwambie, siko team ilianza eti team ground. Ilienda wapi? Hiyo team ground. Si ilikuwa na huo mama wa mchumba sijui nini huo wa Kiambu, wa Githunguri. Si walianza timu nyingine ilikuwa na vijana wao sijui nini, ilienda wapi? Mimi nasema ukishaona ya kwamba wewe ni nini, mimi Raila Odinga bado mimi tunaamini. Na mimi nawaambia huyu Raila Odinga, na nawaambia hata wabunge wetu wale wamedharau Raila. In 2027 Raila Odinga atazama na watu kama Samson. In 2027 Raila atazama na watu kama Samson. Unajua Samson alikuwa na nguvu sana.
Na wakati alirealize hao watu walitumika kumnyoa na kumtoa macho, wakati aligusa nywele yake akasikia inamea, aliambia mama yake na bibi yake toke, mama yake na familia yake watoke nje. Alibaki na Delila karibu na yeye na wale wakubwa wa nini, alimake sure amezama na hao. Alisema tu Mungu nipe nguvu ya siku moja nizame na hawa. Wengi hata election ya 2022 wengi hawakutaka Raila Odinga ashinde. Wengi wajaitaka Raila Odinga ashinde, na wajaitakia Raila Odinga mazuri, na wajaitakia Luo community mazuri. Wanataka tu Luo community washinde kwa maandamano, wanataka Raila Odinga asinange tu yeye akininiwa. Sasa Raila Odinga amesharigiwa election na kwake pale Karen, au kila mtu anaenda shughuli yake juu yeye mtu ni MP, mwingine ni governor, mwingine ni senator, mwingine ni women rep, wengine ni MCA. Baba ndiye anabaki kwa jua. Hawajaitakia Raila Odinga mazuri. Na Raila Odinga pia kuna watoto ambao wanamwangalia. Watoto wengi sana wale wanamwangalia. Apart from Winnie, Rosemary na nani. Hako na mama pia, Mama Ida anamhitaji. Huo ni mtu amekaa 9 years jela bila kupata time na watoto wake. Wengine wanataka tu wamtumie wapate viti zao na yeye abaki akiumia, akilala. Tukienda kwa barabara na maandamano yake kwa juu ya gari akipigwa tear gas. Sasa hiyo wewe ukitoka hapo salary yako imeingia ya Senate. Unaona iko watu bila maandamano hawezi kuwa relevant. Bila ku criticize government hawezi kuwa relevant. So mimi nataka niambie nyinyi mandugu zangu, Sifuna Secretary General ikuangi mutu. Secretary ya ODM inakuanga wananchi kutoka Mombasa, Turkana, huko kwa kina nani huko Masaini, Kisumu, Migori, wapi, Nairobi. Wananchi ndio wanakuanga Secretary General ya hiyo chama. Ikuangi mtu. Wewe ukifikiria Secretary General ni wewe ama ni mtu katika chama ya ODM unajidanganya. Ababu Namwamba alikuwa strong sana sana kuliko wewe sana. Wewe huwezi weka rally peke yako. Hata hiyo rally ulikuwa jana uliitwa. Unaona? Uliitwa. Akafikiri Secretary General ni yeye. Wakati alikanyaga nje ya ODM ndiye alikuja kurealize kumbe Secretary General sio yeye, ni wananchi, na walibaki na Raila Odinga. Mimi nataka nikwambie Caleb Amisi, kumbukeni nilisikia ukisema ya kwamba eti ODM wewe ndio umekwanga ukisimama na ODM kwa area ambayo sio ya ODM. So, kwa nini kelele mingi? Mimi nataka niwaambie bila kuwadanganya kwamba sasa basi tutabaki na Ruto. So simtoke mapema. Hatungoji hata Sifuna asome. Tutabaki na William Ruto. So we fanya hivi. We basi utoke tu mapema kuliko ukae ukuje usome. Jue pia ni mjinga. Unapewa kitu unasoma na unapiga kifua. Kwani we ni mtoto? Si kama wewe ni mtu uko na stand. Wakati Odinga aliona ya kwamba mimi siwezi work na Wamalwa kijana alienda. Wakati Matiba alisema ya kwamba mimi siwezi fanya under Moi. Moi amenirig election, alikataa salary. Unaona? Sasa wewe mnazunguka mnapiga nduru na uwezi nini? Mimi nataka niwaambie Raila Odinga ni tinga. Ukitaka kujua kwa nini anaitwa tinga ama Molo Budo Ganda, mtajulia hapo mbele. Utajulia Raila Odinga anakanga ni kama nini? Atafanya tu kut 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 kut. Vile kuku inafanyiwa kut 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 kut, na anatupa mahindi kut kut kut, na anatupa mahindi. Sasa ile utastuka kisu iko kwa shingo yako na uko kwa maji moto, hautaamini. Unaona? Raila tunajua ni mzee, anaweza kuwa mzee kwa mwili, lakini mzee si mzee kwa akili. Vitu Raila Odinga anaona, Sifuna huwezi ona. Na hata hiyo Secretary General, hata ndugu wangu Mokoya anaweza kuwa Secretary General. Secretary General si lazima ikuwe wewe. Hata nani anaweza kuwa? Hata Lado anaweza kuwa Secretary General. Hata Stanzo anaweza kuwa Secretary General. Hata ule nani Baraza anaweza kuwa Secretary General. My friend, waliwe ni wengi katika chama ya ODM. Hata Mayunzu huyu wa hapo, huyo former MCA wa Westland nominated, anaweza kuwa Secretary General na watu wamuamini na wampende. So Secretary General ya ODM ni wananchi, ikwangi mtu. Ukifikiri wewe ndio Secretary General hapo, unajidanganya boss. Ni wananchi wa ODM wale wanaamini Raila Amolo Odinga. So mimi nasema ile mikono ishakulisha usidharau. Na wengi wanadharau huyu Raila Odinga akishawaosha, mnadharau Mama Ida akishawaosha, muonangi uzuri yao na nini yao. Na mimi nasema wale wanafikiri Raila Odinga ya kwamba oh, iko siku mtamuhitaji. Na si mbali, si mbali. Sisi tunahitaji Raila Odinga, hatutaki akuwe na pressure.
Raila amekuwa na pressure ya kutosha kwa sababu ya wananchi. Wache yeye pia relax na familia yake, yeye pia apige hesabu zake. Yeye ni binadamu. Ukiona hesabu yake ikuingia ni yako, baba yako anaweza piga hesabu yako, familia yako inaweza piga hesabu yako. Wacha Raila Odinga ndiye anatuambia. Ukiona umechoka na nyumba yake, mimi Raila Odinga akiniambia leo nikunywe sumu na kunywa. Akiniambia ni wachana na bibi yangu na wacha. Siulizi. Wewe ukiona ya kwamba iko na shida, wewe wacha tu. Kwa nini kila siku mpigie kifua, mpigie kifua, mpigie kifua? Wacheni kudharau Raila Odinga na wacheni kutupigia kifua. Na wacheni kupigia Raila Odinga kifua. Alikuwa na watu wengi walipiga kifua. Hata William Ruto akitoka alipiga kifua. Leo Raila Odinga ndiye amemshikilia kwa hii serikali. Muache kifua.